Mambo vipi mtazamaji wa Malenga Wetu TV, leo tena nipo maeneo ya Kimara hapa, naitwa Navigator Chinduli na hii ni Malenga Wetu TV. Leo niko maeneo ya Kimara, ya nimekuja ku explore Kimara, so ungana nami mpaka mwisho uweze kujionea. Yeye pia anapatikana Kimara. Ise ruti ya Kimara ni ruti ndefu sana, miongoni mwa ruti ambazo nimewahi kusafiri hapa ndani ya Dar ni ruti ya Kimara, kwa sababu nimetoka Ilala saa 4 mpaka sasa hivi saa 6 ndo nimeingia Kimara. So ni miongoni mwa ruti ndefu sana katika jiji la Dar. Kutoka katikati ya jiji Mnazi Mmoja mpaka huku ni mbali mno, na hii ruti inapitia Maji Chumvi, Maji Chumvi, ya Maji Chumvi. So ni mbali sana. So leo niko hapa Kimara kuja ku explore what is going on here. Nini kinaendelea ndani ya Kimara bwana? Kimara kinachoendelea ni ujenzi wa barabara. Unaweza ukaona ni ujenzi wa barabara ya ujenzi wa barabara laini 8 sasa hivi, kwa sababu hizi zinazotumika ni laini 6, hizi mbili zinaenda, mbili zinarudi na mbili za mwendo kasi. So sasa hivi kutakuwa na laini 8 kuanzia I think kuanzia Ubungo mpaka hapa Kimara. So ndio hicho unachoweza kukiona hapa. Yeah. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Leo niko zangu Kimara mwisho hapa. Nataka nikuoneshe namna gani progress ambayo inaendelea huku Kimara, yeah, katika ujenzi. So tuendelee kusubscribe huku kwa sababu mpaka sasa hivi bado watu 25, I think 26 tuweze kufika 1K. So ili mimi niweze kufanya zaidi ni vile ambavyo wewe unatakiwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ukisubscribe basi video channel inakuwa, ukilike video inaenda mbali, ukishare na hivyo ukicomment, maanake mimi najua nini nifanye. So leo niko zangu Kimara, ya Kimara mwisho hapa, nataka nikuoneshe yale yanayoendelea ujenzi kama unavyoweza kuona. Yep. Serikali ya Jamhuri imekusudia kupunguza tatizo la foleni hasa katika hii Morogoro Road. So wanaweka njia 8, maana yake sasa hivi itakuwa ni highway ya highway kama zile za nchi zilizoendelea kama vile Marekani, ambapo kutakuwa hakuna tena foleni kuanzia mjini mpaka kufika Mbezi. So unaweza ukaona ujenzi unaendelea, yep, kuzitafuta hizi njia 8. So hii ni Kimara wazee, ni Kimara mwisho. Ni comment hapo unapatikana wapi ili mimi niweze kuja na kuweza ku explore in details. Yeah. Ni miongoni mwa ruti ndefu sana kutoka Mnazi Mmoja mpaka Kimara kwa kupitia Maji Chumvi. Sijui nimetembea Dar yote I think, lakini sijapata kuona ruti ndefu kuliko hii. So kama wewe unaijua ruti nyingine ndefu niambie hapo, lakini hii lakini nauli ni 900. So kitu kingine ambacho unatakiwa kukijua kuhusu Kimara, Kimara ni mji wa makanisa na watu kutoka northern part of Tanzania. Yani inaposema northern part of Tanzania, Kimara ni mji ambao wanapatikana watu kutoka Moshi, Arusha kwa wingi na Tanga. Yep, sijajua kwa nini, lakini jiji la Dar lipo kama limegawanyika. Yep. Kila watu wanakaa katika njia za kwao. Yep, watu wa kusini mara nyingi utawakuta Temeke na Mbagala, watu wa kaskazini mara nyingi ndio utawakuta huku. Yeah, so makanisa ni mengi sana maeneo haya ya Kimara. Inaonekana ni mji wa kiparokia wapo. Makanisa ni mengi sana. Yeah. So unaweza ukaona. Unaweza ukaona. Lakini pia nimepata comment zenu kwamba video ina shake. So leo nimejaribu kufanya my level best kuhakikisha kwamba tunapata video bora ambayo haitingishiki. Yeah. So basi tu subscribe, tu like, tu comment na tu share ili tuweze kutimiza au subscribe 1000. Unaweza ukaona. Yeah, unaweza ukaona mambo yanabadilika. Na hapa ndio Kimara Mwisho Terminal. Hapa ndio Kimara Mwisho Terminal kama unavyoweza kuona, ndio Kimara Mwisho Terminal. Yep, terminal ya mwendokasi ya Kimara hapa. Yeah. So I think mpaka kwenye mwezi wa 6 labda hizi barabara 8 zinaweza zikawa tayari zimekamilika. Ya, na sasa hivi itakuwa kutoka mjini kwenda Mbezi itakuwa ni oya oya kabisa. Ya, kutoka mjini kwenda Mbezi itakuwa ni oya oya, kutakuwa na tena na foleni foleni. Ya, kama kawaida wa machinga wapo, biashara zinaendelea maeneo haya. Ya, Hakuna shida yoyote. So tuendelee ku explore in details tuweze kuona nini kinapatikana Kimara. Yeah, viatu vinapatikana maeneo haya kwa wingi sana. Usalama upo. Yeah, watu wako bize kutafuta fedha. Leo tupandishe juu, leo tupandishe juu ili tuvuke upande wa pili. Yep. Tupandishe juu ili tuweze kuvuka upande wa pili. Asa. Yep, tuendelee pale kama unavyoweza kuona ndiyo Kimara mwisho. So tuendelee ku explore in details. Yep. Tunapanda juu tuweze kuona nini kina. Yep, hii ndiyo Kimara mwisho wazee. Unaweza ukaona. Unaweza ukauona mji wa Dar kwa mbali vile unavyoweza kuonekana. So usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Leo niko zangu Kimara mwisho. Yep, mji fulani hivi ambao ni vibrant sana, ni mji ambao wa Kikatoliki mimi naweza nikauita. Makanisa ni mengi sana kama unavyoweza kuona hapa. Makanisa ni mengi sana maeneo haya. Yep. Tuendelee. Unaweza ukaona mwenyewe. Hapa ni terminal ya mwendokasi Kimara. Yeah. Niambie inakukumbusha nini video hii unapoona maeneo haya ya Kimara? Ya, ulifika hapa miaka gani? Ehe, niambie hapo ni komentie, au wewe unaishi Kimara gani? Bonyokwa, Korogwe, Bucha, Suka au hapa mwisho? Niandikie. Au unakaa Maji Chumvi au unaishi wapi? Niandikie. So niko zangu hapa Kimara leo. Yeah. Naitwa Navigator Chinduli. Yep. Unaweza ukaona huku chini ndio stendi ya mwendokasi, Rapid Buses inapaki huku. Unaweza ukaona ukipita kwa hapa hivi unaenda kuingia katika kituo cha mwendokasi, lakini ukinyoosha hivi hapa maanake unaenda kutokea upande wa pili kule, unakuwa umevuka barabara. So mimi sitaki kuingia huku kwenye mwendokasi, naona bora ninyooke niende upande wa pili. Yeah, this is Kimara mzee. Hapa ni Kimara, kila kitu kimebadilika ndani ya Kimara kama unavyoweza kuona, mambo yamekuwa unyama sana. Yep, unaweza ukaona. Wewe niandikie tu unapatikana mitaa gani. Yep, you never know, one day ninaweza nikaja maeneo haya. Yeah. Kwa pale hivi ile ni Matangini Islamic hapa. Ni Matangini Islamic hapa. Kimara. Matangini Islamic. Yeah. Inapatikana huko Kimara mwisho, lakini hili ni kanisa Katoliki. Hii ni halmashauri ya manispaa ya Ubungo, kituo cha afya Kimara. Yep, na mambo mengine yanapatikana hapa. Unaweza ukaona hapa chini biashara zinaendelea kama kawaida. Unaweza ukaona.
Niambie unakumbuka nini katika video hii hapa. Huku mbali kule ni Mbezi, kule ni Mbezi. Yeah. Kama nilivyokuambia maeneo haya hapa bwana, watu wa kaskazini ndio wanapatikana kwa wingi sana. Haimaanishi kwamba watu wa kusini hawapo, lakini kwa wingi ni watu wa kaskazini ndio wanapatikana huku. So Wachaga nini wako huku na makanisa huku ni mengi sana. Unaweza ukaona zile line, barabara hii hapa inaendelea kujengwa, unaweza ukaona. Yeah. Yes, so niandikie wewe unapatikana maeneo gani? Unapatikana maeneo gani na mimi naweza nikaja. Naweza nikaja huko. Yeah, ngoja tushuke chini sasa tuka explore in details kwa chini nini kinapatikana chini. Yeah. Nipo zangu Kimara Mwisho hapa kama unavyoweza kuona. Ujenzi unaendelea na mambo yamebadilika sana maeneo haya. So I hope mpaka kufika mwezi Juni barabara 8 zitakuwa zimeanza kutumika na hakutakuwa tena na foleni kama ambavyo ipo sasa hivi. Labda sasa hivi yenyewe foleni sio nyingi, lakini sasa hiyo ikifika miezi hiyo itakuwa ni oya oya zaidi, hakutakuwa na foleni. Yeah. Ngoja nikushushe chini uweze kuona kwa karibu zaidi. Yeah. This is Kimara. Hapa ni Kimara mzee. Kimara Mwisho. Yeah. Eneo fulani hivi ambalo ni maarufu sana. Yep, hata Alikiba aliliimba kwenye wimbo wake huu hapa, anasema Kimara Temboni mbali, Ilala na nyumba kali. So Kimara yenyewe ndio hii hapa. Na ni mbali kweli, sio masiara. Ni mbali. Lakini unaweza ukaona panafikika. Uzuri wa Dar es Salaam bwana, kila sehemu inafikika kwa urahisi kutokea katikati ya jiji. So unaweza ukaona kuna gari za Temeke, gari za Mbagala ya zinapatikana maeneo haya. So huo ndio uzuri wa Dar. Huo ndio uzuri wa jiji la Dar es Salaam. Kila sehemu inafikika. So tuendelee ku explore kwa chini tuweze kuona mengine yanayopatikana hapa Kimara. Yanayopatikana Kimara. Yep, cha msingi usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe ili tuweze kuwa wengi zaidi na tuweze kuifikisha mbali video. Yep, ikiwezekana kwa kipindi hichi kifupi tuweze kufikisha hizo subscriber 1000K. So naomba unisaidie hapo kusubscribe. Yeah, subscribe hapo upande wako wa kulia chini pameandikwa subscribe. Unaona watazamaji wangu wengi hamja subscribe, so itakuwa vizuri zaidi kusubscribe ili video izidi kukua zaidi.
Kuanzia shilingi milioni 5 hadi milioni 7 kwa kiwanja kimoja.
Yeah.
Viwanja vingine vinapatikana Kibaha kwa Mfipa.
So hapa sasa hivi nipo kwa chini, unaweza ukaona nipo chini na nini biashara zinafanyika sana hapa maeneo ya chini, embe nini zinaendelea kuuzwa na mambo mengine.
Bei ya viwanja vya Kibaha ni kuanzia shilingi milioni 2 hadi milioni 3. Na kule Bagamoyo Kiromo viwanja vinapatikana kuanzia milioni 2.
Ngoja niingie, unaweza ukaona.
Kitambulisho cha NIDA ndo kinachohitajika.
So ngoja niingie kwa upande wa huku ili uweze kuona nini zaidi kinapatikana. Ngoja niingie mtaa huu hapa huu. Nimetoka huku, hapa ndio Kimara Mwisho. Hapa ndio Kimara Mwisho. So twenzetu huku tukaone nini kinapatikana mitaa ya huku. Yeah, nipo Kimara Mwisho wazee. Niambie wewe unapatikana maeneo gani ndani ya Kimara? One day nitaweza kufika na kuweza kuexplore. Yeah. Bado tu barabara za mitaani labda hazijapigwa lami, lakini I think haitachukua muda mrefu zitakuwa katika tarmac condition.
So
Vinapatikana hapa: laini ya chuo ya Vodacom, laini ya chuo ya Tigo, laini ya chuo ya Halotel, laini ya chuo ya Airtel, laini ya chuo ya Zantel pamoja na laini ya chuo ya TTCL.
hii ndio Kimara. Unakumbuka nini unapoiona Kimara? Kumbukumbu gani inakujia unapoiona Kimara, au wewe unaishi Kimara gani?
Zote zinapatikana hapa, na mara baada ya usajili utaweza kujiunga vifurushi vya chuo mahali popote utakapokuwa.
Niandikie hapo kwenye comment nami nitapita nayo comment yako bila shida yoyote.
Pia tuna huduma ya kurudisha namba iliyopotea, kukata laini, kuunganisha Facebook, WhatsApp, YouTube, email, Instagram pamoja na kurekebisha matatizo yote ya internet kwenye smartphone.
Niandikie hapo kwenye comment nami nitapita na comment yako. Mimi nipo Kimara hapo, Kimara mwisho. Yeah.
Karibu mahali tangazo lilipo ili upate huduma hizi.
Twenzetu mpaka huku tuweze kuona nini kinapatikana.
Karibu.
Nini kinapatikana. Bado tu barabara za mitaa hazijapigwa lami, lakini I think kwa kuwa na kutakuwa na mpango huo wa kuweza kupigwa lami hizi barabara. Sema ndio hivyo, kumekucha sana. Maeneo mengi ya Dar ni maeneo ambayo yamekucha sana, sio maeneo ya kishamba shamba. Unaweza ukaona biashara zinaendelea maeneo haya bila tabu yoyote ile. Mambo madogo madogo mengine yanavumilika, tuseme yanavumilika. Mambo madogo madogo mengine yanavumilika. So tuendelee mbele tuweze kuona. Kama wewe unakaa mitaa hii niandikie hapo, au kama unaijua hii mitaa niandikie nini zaidi kinapatikana huku. Basi sisi tutapita nayo. Hizi barabara I think hazina muda mrefu zitapigwa lami kama wilaya zingine ambazo barabara zake nyingi zimepigwa lami. Tunapozungumzia Temeke na Mbagala, barabara nyingi zina lami mpaka Ilala ni barabara nyingi sana zina lami, tofauti na huku labda. So I think hazina muda mrefu zitapigwa lami barabara za huku. Kama unavyoweza kuona majengo mapya mengi yanajengwa, skyscrapers nyingi hizo hapo. So ni upskirt of the city center, lakini still kunatia moyo. Yeah. So niandikie hapo kwenye comment unaionaje Kimara na unatamani nini kiboreshwe. Mimi nakupitisha mitaani chocho kwa chocho uweze kuiona hiyo Kimara mwisho. Yep. So niandikie hapo kwenye comment unawaza nini. Ehe. Yeah. Leo nimeamua nikulete upande huu ambao watu wengi kutoka Moshi, Arusha na Tanga wanaishi maeneo ya Kimara, Kibamba mpaka Mbezi, Kiluvya mpaka Kibaha. Ipo siku nitafika huko. Leo tumeanza na Kimara mwisho. Unaweza ukaona hizi Sofi Juice. Yeah. So mambo yanaenda. Yeah. Hii ndio Kimara mzee. Wewe unapatikana maeneo gani? Niandikie nami nitakuja, au kama unaijua Kimara niambie unaijua kwa lipi, au kumbukumbu zako zinakupeleka mpaka miaka gani ndani ya Kimara. Yeah, to share idea, lakini cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mimi kitu kimoja tu ambacho nimenotice maeneo haya ya Kimara mwisho ni barabara, lakini still zipo katika ujenzi. Yeah, still zipo katika ujenzi na imani haitazidi miaka miwili, nikija tena huku nitazikuta zipo katika kiwango kizuri kama zile za Buza, yeah, na Temeke kwa ujumla, ambako barabara zao nyingi ni za lami, lakini huku kidogo kwenye barabara wako nyuma kwa sababu sijui, lakini na imani haitazidi miaka miwili itakuwa vizuri zaidi. So mimi naitwa Navigator Chinduli na hii ni Malengo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nipo Kimara, nipo Kimara leo. Yeah. Na hapa hiki hapa ni kituo cha afya Kimara, hospitali ya Kimara. Yeah.
Yes, kama ulivyoweza kuona kwa uchache a little bit about Kimara Mwisho. Ni sehemu fulani ambayo ina vibe sana na ndio kuna center ya mwendokasi kama unavyoweza kuona. Yeah, kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo imechangamka, of course imechangamka, isipokuwa tu barabara labda ndio bado ambazo zinaendelea kujengwa. So ni matumaini yetu kwamba haitazidi miaka miwili hizi barabara zitakuwa katika hali nzuri sana. Yeah, na natumai leo video itakuwa imetulia sana. Imetulia sana kwa sababu I tried my level best to create a better 4K video. So cha msingi wewe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli, wewe niambie unapatikana maeneo gani? Mimi nitakuja huko bila wasiwasi wowote. Yeah, leo nilikuwa Kimara Mwisho. Siku nyingine inawezekana nikawa mtaani kwako. Wewe cha msingi niambie unapatikana maeneo gani. Lakini kama nilivyokuambia maeneo mengi ya Dar yana
Pia huduma ya kurudisha namba iliyopotea.
toa huduma zile zile ambazo ungeweza kuzipata katikati ya jiji. Yaani ukiwa Dar hauna ulazima wa wewe kwenda katikati ya jiji.
Kuepusha matatizo yote ya internet kwenye smartphone. Karibu mahali palipo
Ukitaka vitu vingi vinapatikana katika maeneo hayo hayo ulipo. So
Karibu.
unaweza ukaona mwenyewe magodoro yanauzwa huku, simu zinauzwa,
Pote ulipo.
kila kitu kinauzwa.
Shirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inakuletea huduma safi kabisa za usajili wa laini zote.
So ni wewe tu. Yeah.
Ukisema zote manake Vodacom, Halotel, Tigo, Airtel na zinginezo kwa alama za vidole kabisa.
Yep. So ngoja turudi tukaendelee na mambo mengine. Cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Leo nilikuwa zangu Kimara Mwisho. Na mimi naitwa Navigator Chinduli na hii ni Malenga Wetu TV. Hadi wakati mwingine. Yep. Nadhani unaona jinsi foleni ambazo zinataka kutolewa zilivyo. So ndio maana kumewekwa barabara 8 sasa hivi zinatengenezwa barabara 8 ili kuondokana na adha kama hii hapa. Yeah. Kuondokana na adha kama hii hapa hii, ndio maana zinajengwa barabara 8.
Karibu sana tukuhudumia katika huduma hizo, lakini pia ziko huduma nyingine mbalimbali zinazidi kutiririka katika eneo hili hapa.
So tuendelee kusubiri tuone baada ya kukamilika kwa barabara 8 patakuwa na hali gani.
Asante sana.
Patikana kuanzia milioni 2 hadi milioni 3 kwa kiwanja kimoja, na ofisi zetu zinapatikana Ubungo Mabibo Hostel kituoni.
Yeah. Kwa sababu magari ni mengi sana katika jiji.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupata kupitia namba hizi 0787 090500. Narudia.
Hapana, mimi nachukua huko. Kwa huko. So ngoja nisubiri daladala hapa alafu nirudi mjini. Yeah. Siendi kupanda mwendo kasi kwa sababu sina kadi ile ya mwendo kasi, lakini nitapanda tu daladala za kawaida nirudi zangu mjini.
Oa Mlimani Mwenge Kawe moja kwa moja, Mwenge Kawe. Mwenge Kawe moja kwa moja, Mwenge Kawe Mwenge.
Safi. Mambo yanaenda.